Kuwade, kuwade, imbigiri kuwade, kuwade,
Ehe, ndugu yangu. Ile ni maji kuijaza kwenye matembele utafikiri unapika maharage. Ni nini hiyo? Maana mtu akiingia hapa anaweza kukuona wewe mwanamke wa maana kabisa umetulia, kumbe hakuna kitu jamani.
Lakini si umekula na umeshiba na maji umeshushia.
Imbigiri kuwade, kuwade, imbigiri kuwade, kuwade, imbigiri kuwade, kuwade, imbigiri kuwade, kuwade.
Mama, shikamoo. Dadiana, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Nani nimemkuta?
Tangu alivyotoka asubuhi hata hajarudi.
Yeye sijui kaenda wapi. Basi sawa, isiye kesi. Kilichonileta hapa hata sio iko. Naomba yangu moto moto huko.
Haya kumekucha. Nini tena?
Ushaanza mambo yako nayo. Wakati unayataka. Nimemwona Sadala na mama.
Wewe koma wewe. Milango yao hiyo iko wazi.
Ndugu yangu, limetajwa tu jina la Sadala. Tafika tajwa jina. Unaona kurupuka kama chaka mwenzetu. Si umwache amalizie sentensi zake.
Awe mama. Amtakumtaja hapo unajua nani? Ni bwana yule Sadala mtu alikuwa.
Umetumwa?
Darwesh mdogo wangu.
Naam kaka.
Ujio wangu, lengo na sababu za kuja hapa nyumbani kwako, pale nyumbani kwangu vitu vimeharibika. Mke wangu sio yule mke unayemjua. Sasa hivi nyumbani kwangu kumekuwa vurugu mechi. Lakini kila nikijaribu kukaa na kufikiria na kuwaza, sioni sababu ni nini, kwa sababu mimi sijawahi kumkosea. Ila yeye amekuwa ni mtu wa makosa, visilani, chuki, maugomvi kila siku. Alafu nikiangalia sijui tatizo ni nini. Ila nimekaa, nimefikiria, nimegundua kabisa kwamba kuna mtu atakuwa anamshika masikio mke wangu. Na mtu huyo kama si mwanamke bali ni mwanaume. Ila mimi sijafahamu bado mtu huyo ni nani. Hivi nataka nikupe wewe kazi hiyo uifanye. Umenielewa bwana? Kwa sababu wewe ni alwatani wa mtaa huu. Unajua nani anatoka na nani, nani anatembea na nani, mke wa nani analiwa na nani. Na ndio maana nimekuja kwako kukuachia hilo jukumu.
Eh? Umeshindwa usiku ndugu yangu unakuja mchana? Eh? Umepewa kizizi cha aina gani? Umekuja sasa kuamua kutusagia hapa, si ndio? Eh? Haya mtoto mdogo, vyombo vya mamako ushaosha? Eh? Ah, ushafollow mwanandani wako? Ulipata muda kweli wa kufollow mwanandani wako kweli? Ulipata muda? Au unapita tu katika vijumba vya watu kwanza kusambaza umbea? Eh? Hivi una toka hapa. Una haya wewe? Yo! Alifiliti wa kanisa na msikiti wewe.
Nenda tu ya kukute mdogo wangu. Wewe mwenzio.
Nisikilize, usijifanye unatatalika utafikiri bisi zipo katika nani. Hichi kitoto kimbea, kiona utafikiri jini subiani limetoka huko, nywele zimemsimama, utafikiri mizizi ya miadarati. Nyo! Ulishindwa kukaa kwa mamako kuosha vyombo huko, umekuja hapa miguu mirefu utafikiri spoku za baskeli. Nyalu, nyalu, nyalu. Dabi, utafikiri maisha usembe mtoto. Nyo! Mwana mjaluta wewe.
Wewe bibi utakufa na pressure.
Taratibu na wewe. Sifi na pressure. Haya ndugu yangu, hadi yule anaanza kuyajua kweli jamani, eh? Wewe ulitakiwa umwache. Nimlambe kibao kimoja. Ningempa karibu moja tangekuja kumleta mamake hapa.
Sababu ya kumpiga wewe hasa kitu gani? Wewe si ndio mwanzilisha hayo mambo, ngoja tu akufike. Mtu mzima upate haya duniani hapa. Tembee nayo tena mtaani. Na mwili wako huo ufe na pressure.
Naomba uifanye hiyo kazi.
Hujakosea kakaangu.
Ndio.
Maana ulipokuja tu hapa nikajua huko sawa.
Ndio. Kweli.
Niseme hii kazi imefika mikono salama na imemalizika. Kwa sababu mtaa mzima huu wote huu hakuna sehemu na hakuna ni sehemu jua huyu mtu wake nani, huyu mtu wake nani, huyu mtu yule mtu wake nani.
Ndio. Kweli.
Wote nawajua. Kwa hiyo nitafanya hatua kwa hatua, tafuta plani ambao wao wenyewe hawatajua kama wanafuatiliwa.
Ndicho ninachotaka.
Sasa basi, wewe usijali, ondoa hofu kabisa.
Ndio.
Nitakuwa nakupigia simu kwa sababu namba yako sinayo. Nitakuwa nakucall tu. Bwana bro.
Sasa ni hivi. Yaani nitashukuru mno. Sipati usingizi unaponiona hapa. Siri nikashiba wala siogi. Tatizo ni mke wangu. Mimi nasema hivi, kwa kuwa wewe ni mdogo wangu, Endapo utalikamilisha zoezi hili, wewe utafurahi bwana. Nakwambia kijana, yaani kitu ambacho kinanichanganya kweli kweli, ukikamilisha hili tatizo wewe utafurahi bwana, nitakupa zawadi kubwa mno. Hakikisha unafuatilia nyendo zake, hakikisha akienda sokoni uko nyuma yake, hakikisha akienda si saluni uko nyuma yake, mfuatilie kila sehemu mpaka nije kumjua yule kijigomo.
Sawa, usijali, limekwisha kwangu mimi.
Na namba zangu unazo. Chochote utakachokiona nipigie simu haraka, hata kama ni pikipiki nitachukua kuja kuwahi.
Pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade.
Sasa bibi mimi nimerudi hapa kupumzika. Maana pale nimesimama naona sasa miguu inavimba, utafikiri mama mjamzito yule mwenye pressure. Sasa nakutuma wewe uende kule gengeni. Na mchezo wa kufika kule unaanza kujilipa mwenyewe ndugu yangu, kabla sijafika mwenyewe siutaki. Maana mkono wako naujua.
Ah, mama bwana, mimi nimechoka. Mimi mwenyewe nilikuwa na safari zangu. Nilikuwa nataka niende huko nikazuru.
Na najua safari moja uanzisha nyingine. Sasa ni bora afadhali hata wewe dada yako kuliko wewe. Ah, wewe.
Na mimi ndani nina bahati mbaya, kila kitu mimi. Kama nimeokotwa jamani.
Hiyo bahati mbaya unajitakia wewe mwenyewe. Jirekebishe. Maana mkono wako utafikiri sumaku ndugu yangu. Tena ukipata vile vichenji chenji to kabisa, na bora mtu angekuja na noti, naweza nikazikuta labda ndugu yangu nakosa chenji. Lakini vikiingia vile vichenji chenji vile. La. Uzuri wa bure mwanangu.
Hii mama jamani.
Unakataa nini ndugu yangu? Mtoto nikuzaa mwenyewe kusingizie? Ye?
Sasa ile genge lingejaa kweli.
Lijae unalijaza wewe?
Mambo mengine mnazidisha na nyinyi.
Kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade.
Na tafuteni humo ndani nyumba nzima anazunguka hata mpatikana. Kumbe mmekuja kukaa huko na mwanao cha umbea.
Mama, umemwona mwanao? Mimi sipendi. Mimi uvo nizao nitachaombea wewe.
Mkome bwana na nyie bwana nyie. Kama nyie mnataka kupigana piganeni, mbakishane macho. Mkome. Mmenielewa? Mkikaa nyinyi pembeni mnaongea yenu vizuri, mkikaa na mimi atakunitia kama wewe. Mkome kabisa, mshike adabu zenu. Mmenielewa vizuri eh? Oh, haya wewe utakuwa unatafuta kitu gani?
Jana nimekutana na mzee Lukoa. Kasema anaomba mtishe kikao.
Sasa mimi nimefanyaje mama?
Hicho kikao mimi nahisi, ninavyohisi lakini huenda atakuzungumzia mambo hayo yanayoendelea humo ndani kati ya mkewe na huyo bwana Sadala.
Hii kweli mama hii hawezi kuua mwana, ila mwana anaweza kuua mama. Kwa hiyo ina maana umeamua kusaga kunguni, umeona haitoshi. Ukamtafuta nyauba, ukasagia kabisa. Eh? Usijifanye unashangaa, usijifanye unatoa macho. Mtoto mdomo wako utafikiri hujatiwa suna. Mtoto unaongea vitu ambavyo wakati mwingine havikuhusu. Na hicho kikao anawezaje kwanza kuitisha kikao bila mimi mwenye nyumba? Yaani yeye kama nani? Jitu likurupuke lijikute kama utafikiri tumechangia na humu tani ndani tofali au kati najenga nilianza kumwambia hii akiba kalipe tofali kalipe simenti, mwisho wa siku anaitisha kikao. Yeye hicho kikao cha nini? Eh? Na hiyo itakuwa wewe mdomo wako ushaya bananga. Kama ulivyoenda jana kuzurura, sijui kama umekosa kututapia tapia huko mtaani.
Kwani mama, wewe mbona pressure juu?
Kinachokuchekesha? Pressure hujui? Au wewe agenda unaijua hapa unaning'onga kisogo, si ndio eh? Sasa nisikizeni nikwambieni. Hicho kikao chenu kama mnakiweka kikao. Kwa sababu ni bora ningejua bwana kule chooni kule mambo ashakuwa mazito. Kule duniani tunapoendaga kufanya mambo yetu, ndio mimi naonaga hivyo ndio vikao vya msingi. Ana kikao gani cha umuhimu? Sasa nakwambia ni hivi, kwenye hicho kikao chenu sikai. Sipo kabisa. Nakupa wewe cheo kuanzia leo mwanangu. Kikao kikiwekwa, wewe ndio utakuwa mwenye nyumba, huyu mtoto wa mwenye nyumba. Malizeni kimkao, agenda sitaki kushirikishwa.
Asina tunakaje kikao? Na wewe ndio mwenye nyumba, kodi unapokea wewe. Sisi tunakaa kama nani?
Ndio wewe.
Hizo kodi tunakulaga na mimi.
Ah, unakula na wewe kula unakula mawe hapa. Wewe mbwa unakula mawe hapa. Tena usinitibue, nitakutia kibao. Nitakuasha kibao, usinichekee nakwambia. Wewe ina maana hapa unakula mawe? Eh? Baba yako ashakuletea chochote hapa? Au unavotoka tunagawana?
Tena usinichefue. Naenda kusimama pale kigengeni mpaka miguu inanivimba na kulisheni nyinyi. Hicho kikao sikai, mtakaa nyinyi wenyewe. Tena mnikome kabisa na wewe. Yaani kama wewe unahusika wewe nyambafu wewe. Nitakachokufanya utonisahau katika maisha yako. Muone pini lake, utafikiri toto la kihindi lililotokea mpini. Huwa kama bomba za ushuzi.
Mama mimi mnanionea bure tu.
Tunakuonea mdomo wako ndugu yangu, hujatiwa suna. Wewe sio unaonewa ndugu yangu, hujatiwa usuna. Yaani wewe mwenzako analisi mali, wewe unalisi mdomo. Lakini mimi mwenzako umri wako nilikuwa sijafikia bado hivi. Wewe umenizidi. Wewe umenizidi.
Alafu mimi hata sijaelewa pressure yako inakutokea inatokea wapi. Wewe unajua nitakuzungumzia. Mimi nakwambia nahisi huenda nitakuzungumzia hizo habari.
Wewe mbwa wewe, yule anahusika. Lakini sikai hicho kikao mshenzi. Utakaa mwenye, utakuwa mwenyekiti, katibu, mweka hazina kwenye hivyo vikao vyenu.
Bibi, kikao kinakuhusu.
Na kinakuhusu na wewe. Tena msinipishe mimi hapa.
Oh.
Nitie pressure, nimerudi kupumzika, nimekuja kwenye unahangaika, umetoka huko umebadilisha kikao, unataka nikae? Sikai na hicho kikao utakaa wewe.
Bibi, genge unafunga na kikao unakaa.
Na sifungi genge tena, tukiwa ndo nitatafuta sababu ya kwenda sokoni kubeba nani tenga wa nyanya. Hey, kikao unacho na unatamba nacho.
Mimi naona.
Pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade.
Afu sasa nakwambia kitu kimoja. Sawa? Kila siku nakwambia soma alama za nyakati. Umeelewa? Alafu nakuita unachelewa chelewa kuja wakati unajua sasa hivi habari sio rafiki upande wetu. Haya, huyu mzee wako atakuongea nini?
Sasa unachokiogopa kwanza kitu gani? Haya sio shida. Yaani ninavyokuambia, nimejitahidi mama mimi. Kuanzia usiku wa manane mpaka asubuhi, labda yule mzee atafungua mdomo wake, lakini akafungua mdomo wake. Na sielewi ni kitu gani kinachotaka kuendelea mpaka sasa hivi.
Miliva, Miliva, Miliva. Yule ni mume wako anakushindaje jamani? Eh? Au kashajua mahusiano yetu mimi na wewe?
Sidhani kama atakuwa anaona. Ila wasiwasi ni akili. Usitie shaka na wewe bwana.
Unaniambia nisiwe na shaka? Miliva, mimi na mke wangu. Pamoja tunafanya mimi na wewe tuna na mchiti, lakini bado nampenda mke wangu mimi.
Wewe vipi? Mimi mwenyewe na mwanaume, kwani mimi napakacha?
Vipi?
Sina mume wangu.
Nisikilize basi. Narudia tena. Sijui niseme nini ili unielewe. Lakini mimi naona kama mahusiano yetu yanaenda kuwa mwisho. Naona kabisa
Wewe kitu ambacho sikitaki ndio hicho. Sitaki hata kusikia.
yule mzee atakuwa mchawi. Mimi nakwambia kwa Mungu na yaani yule mzee atakuwa mchawi. Wewe mtu ana mitaji, mtu ana neti, mtu kakonda, vijidevu vyote vina rangi sijui ya nini. Wewe unafikiri atakuja atakosa kwa mchawi yule? Na akijua mimi hawezi kunioga yule.
Akuoga anaanzia wapi? Kama ulivyosema, si kwenda ngoja ndio maana mimi hapa nikafa kwako kama mbuzi vile.
Sasa hivi lazima tuwe makini. Tunapojipigia mapasi yetu lazima tuangalie tunapiga pasi wapi. Umeelewa?
Sasa wewe una pressure hizo za nini sasa? Wewe Sadala.
Wewe nisikilize. Niache basi bwana. Hapa karibu na kina Mama Dija hapa.
Sasa kwa nini unajua wewe hawajui mapenzi?
Hebu niache mtu. Wewe vipi?
Sadala. Hebu rudi kwanza mara moja njoo.
Hebu niache.
Sasa umeondoka tu hatujamaliza. Wewe Sadala wewe. Sadala! Yaani kwa taarifa yako.
Pige kelele bwana wewe, watu nasikia poa.
Yaani sikiza nikwambie, yaani hata kama ukisema watu wanasikia, yule babu ajue, nani afahamu, mimi mwenzio sikuachi. Ndio kwanza nimenogea. Nimwachie nani raha zote, mama pita nchipoka tu. Ndio, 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 sikuachi ngo. Oh. Chezea mimi wewe, yaani sikuachi na kukwambia. Piga huwa garagaza, afe mgogo, afe mkwafi. Habari ndio hiyo.
Kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade.
Haya, mimi nimekuita hapa nipate majibu. Majibu kamili kabisa, maana nimelala usingizi hauji, nimelala kwa pressure ndugu yangu. Utafikiri nasubiria majibu ya kansa, maana hata ukimwi sasa hivi ni nafuu. Nakwambia. Haya, nipe hayo majibu, imekuwaje?
Wangu, wewe acha. Yaani mpaka mida hii unavyoniona sielewi na sijapewa jibu lolote.
Nimejitahidi kumbembeleza, kumshikashika, kumpetipeti labda afungue mdomo wake. Wapi? Nikaona huko kwenye maneno labda nimekosea. Shoga yangu nikaingia na vitendo. Mama tekenya hapa, shika hapa. Nakwambia nimezungusha miuno mpaka miuno ya mjusukafiri. Hajafungua mdomo wake yule mzee. Yaani hajataka kabisa. Afu nashindwa kuelewa sijui kwa nini. Na uwaga hatoboi kwangu. Yaani nikamwambia kitu fulani hivi anafunguka, lakini kwa swala hili shoga yangu amekuwa mgumu mgumu.
Sasa wewe unavyosema leo wewe hujatoboa. Sasa safari hii tumetoboka sisi kwa staili hiyo. Sasa wewe mwali wa Kimakonde ndugu yangu ushazungusha viuno. Ah, mimi na umri unazungusha nini? Nizungusha akili yangu? Nisikilize nikwambie. Hili swala litakuwa la kwako wewe. Sitaki kupepesa macho.
Shoga yangu unanikataa tena.
Wala sikukatai ndugu yangu. Yaani nakupa taarifa kwa sababu kama ningekuwa nakukataa maana yake ningefanya mambo yangu kimya kimya, ningefanya maamuzi yangu kama Mvietnam. Na unapoingia ndugu yangu mpaka kukutuma wewe, maana yake ndugu yangu ingia katika msitu kimya kimya kama Mvietnam, uje kuniletea majibu ambayo yanahitajika na yenye maana. Sasa unapokuja hapo unaniambia wewe unailala miguu minne umeshindwa. Ah, mimi ninailala miguu miwili na uwezea wapi? Nimekutuma wewe ili mwenzako nijue kabisa na agenda gani asili, agenda ya asili uijue. Na kama anaanzisha kikao maana yake yule ana uhakika. Yaani anachokifanya yeye anakijua. Sasa mimi kukimbia genge langu na nyumba yangu siwezi kufanya biashara hiyo. Hilo swala litakuwa linakuhusu wewe na mume wako.
Shoga yangu mtoto wa wasiwasi. Yaani kwa jinsi ulivyonifanyia mambo mazuri, mimi nitajitahidi. Chochote kinachotokea ni cha kwangu.
Wasiwasi gani? Wasiwasi ndo akili mama. Kama una wasiwasi ujue akili timamu huna. Kaa na mume wako muyamalize.
Sio hivyo ndugu, lakini mimi nahisi hamna kitu kikubwa.
Nisikilize sasa nikwambie, usichokijua hivyo vidogo vidogo ndio vinavyoumiza hivi. Wewe unaona hivyo vitu sio vikubwa. Vidogo vidogo mara nyingi ndio vinavyoweka watu, vinapandisha watu pressure, vinaua watu. Hivyo hivyo vidogo vidogo. Sasa mimi hivyo vidogo vidogo kama vijajikuta mimi, vikukuta wewe na familia yako. Ukiona unakaa pale kikao, kaa kikao, malizeni kikao na mume wako, kama chumbani wapi, mkimaliza kikao mmeshindwana, beba mizigo yako ondokeni, niacheni nyumba yangu. Mimi kukimbia familia yangu siwezi. Habari ndio hiyo, kanga si mtandiko.
Basi shoga yangu sio na wasiwasi, ngoja maji.
Mkae muyamalize. Msiniletee mija kama wewe nikakimbia genge langu. Maana mzee anajiamini na zile ndevu zake tafikiri mpunga wa kiselo uliokosa maji ya mvua. Haya hazina rutuba, mwenyewe hajiwezi hata kidogo. Anaitisha kikao ha? Kikao hiko cha vipi? Kikao cha wachawi au? Na yule nimwangalie yule mzee. Sasa na hivi vikao vyake hivi inawezekana kashahangaika usiku kunikamata kuniloga. Kanishindwa, sasa anatafuta sababu, umeweka makalio pale aondoke na zile nani. Hiyo sababu ndugu yangu kwenye kikao sikai.
Pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade.